Eti hutaki nije hospitali. Je, kweli mbona uko sasa hivi? Nasema kweli uko busy, asubuhi unakuwaga busy. Dokta, hujasafiri muda mrefu kutoka mkoani tena.
Lakini nitaenda mwezi wa 9 nafikiri.
Mwezi wote utaishia huko. Ukirudi mweusi
Si kwa sababu ya nini ya hali ya hewa, na wewe unakuwa na hali ya hewa hii kesho hii, na mazingira
hali ya hewa. Ila wewe hata wapi utaenda kweli?
ya safari vile vile, kwa sababu kwa mfano mtu umezoea kuishi Dar es Salaam, ukienda hata hapo Moshi, lazima hali ya hewa iwe na tofauti na
Ila vyakula vikuchanganye. Sababu wewe unaweza kushinda hata siku moja.
chakula napata tabu. Ndio maana sipendi kusafiri kwa sababu unaishazoea ugali.
Kweli?
Sasa ukisha kwenda sehemu nyingi unakuta ule ugali wanaopika unaona kabisa da, aisee hii tabu.
Unapenda ugali?
Na hiyo ndio inanifanya nisisafiri sana.
Ah, ugali si ugali. Kinachofanya unakuwa tabu sio ugali, mboga.
Ugali. Mimi mboga yote nakula kwa sababu mimi sili matembele tu, lakini na bamia, lakini mboga yote mimi nakula, iungwe isiungwe, mimi najilia tu, sina makuu kwenye mboga.
Kwa sababu ugali inakuwa anakuuliza swali. Ugali unakuwa tofauti aje? Mimi naona kama ni maji tu yale yameshachemka.
Kuna ugali unasonga kama Singida. Singida, ugali wa Singida unanitishaga sana.
Unasongaje?
Yaani wanakula.
Kweli? Ni mgumu, mlaini au ni inakuwa ni
Yaani jinsi ulivyo tu. Kidogo una ndio maana siku hizi Singida napita tu. Pita pale nasema sasa nitakula nini?
kweli kwa ajili ya ugali?
Maana wali sipendi. Sipendi kuku, sipendi nini.
Hata mimi sipendi wali. Sipendi wali.
Kwa sababu machipsi haya yako mengi sana. Sasa unakaa unachebaki fujo za, yani changamoto za watu ni nyingi sana. Kwa hiyo inahitaji uvumilivu, lakini ile chakula ambacho kidogo kina
Ina nguvu.
cha maana.
Harufu nzuri.
At least Dodoma
Lakini nyama ya ng'ombe unakula.
chakula sio. Mimi sina mwiko na chochote nakula tu.
Ila kuku ndio hupendi.
Hizi kuku feki hizi za kutengeneza, lakini ile kuku za asili na nakula.
Ah, eh. Dodoma zipo nyama.
Na Dodoma hata marafiki zangu pale wananiambia, Msigwa bwana, twende tukakuletee kuku. Kwa hiyo nikaa Dodoma na amani ya chakula kidogo kuliko na sehemu nyingine ambapo kidogo nimepaona pana changamoto
Mm.
Nyakanazi.
Atanasi ndo wapi?
Nyakanazi njia panda, unaenda Kigoma, unakwenda unaendelea huko Rusumo na nini.
Ah.
Unajua usiahidi kitu, unajua ukiahidi kitu alafu ukashindwa kutekeleza ni mbaya zaidi.
Why?
Sasa mimi nimekuondolea negative kwa muda gani? Kwa kuhani negative haikupatikana.
Eh,
Nimesali negative haikupatikana.
kwa Mwamposa
Hamna kitu. Kwa hiyo mimi nimeondoa kwa masaa mangapi?
masaa machache. Sasa inawezekana vipi?
Nimejua tu kesi yako nini, nimechanganya, nimeondoa.
Usinifanyie hivyo.
Hiyo ndio msiba bwana. Msiba ni technician wa mambo. Basi tuliamua kutumia.
Na kweli ulikuwa umenichukia, si ulikuwa umenichukia au ni mimi nilifanya? Maana mimi nilikuwa very romantic jamani, pia smile smile hapa.
Yaani katika ndio maana nakuuliza mume wako ana shida sana. Kama una mume ana shida.
Kwa nini sasa?
Una miaka mingapi? Okay, naweza
Hiyo always nani miaka 34. Kwa nini unaniulizaga hivyo? Kwa nini nikoje? Niambie tu, wewe si rafiki yangu, wewe niambie nikoje? Daktari, niambie tu kweli, mimi nikoje?
kwanza nimemaliza kesi yako. Bado dakika moja nizime kamera yangu.
Jamani dokta, sasa si uniambie.
Eh, I can't believe.
Mshukuru Mungu wako bwana. Wazanzibari wanasema sema kwa kiasi.
Sawa.
Yaani usiseme, ukisema sana mtu atakuacha, atakuacha.
Ila no, mimi dokta,
Nataka kuonesha kama siku hiyo ulikuja juu sana, juu sana kwa msaada ambao mimi nakusaidia, lakini ukaja juu ukasema maneno mengi. Kwa nimekuhurumia tu, nimeifuta posti kwa muda mchache, masaa saa moja